Naam, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Zone Media tunakutana hapa kujuzana yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa, na hapa kuna taarifa kutoka nchini Iran kupitia makao makuu ya Khatam al-Anbiya ambapo imetoa onyo kuhusu ndege za Israel na wamesema kwamba hawatavumilia tishio lolote dhidi ya usalama wake. Taarifa inaeleza kwamba makao makuu ya Khatam al-Anbiya Central Headquarters, kamandi ya pamoja ya vikosi vya jeshi la Iran, yametoa onyo kali kuhusu harakati za ndege za kivita za Israel katika anga za baadhi ya nchi jirani, yakisema Teherani haitaacha tishio lolote dhidi ya usalama wake bila kulijibu. Katika taarifa rasmi, makao hayo yalisema kuwa harakati na uwepo wa ndege za kijeshi za Israel zinazoelekea Iran kupitia anga za baadhi ya mataifa jirani ni kitendo cha hatari kinachotishia usalama wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Makao hayo yaliongeza kuwa iwapo Marekani haitafanikiwa kuidhibiti au kuizuia Israel, Irani haitavumilia tishio lolote dhidi ya mamlaka yake na itatumia haki yake ya kujibu hatua hizo. Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haitavumilia tishio lolote dhidi yake na inaona ni haki yake kujibu vitendo hivi vya hatari, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano wa kijeshi kati ya Iran na Israel ukiendelea kuongezeka huku pande zote zikitoa matamko makali kuhusu usalama wa eneo la Mashariki ya Kati. Onyo hilo linaashiria kuwa Teherani iko tayari kuchukua hatua za kijeshi endapo itaona usalama wake unahatarishwa na operesheni za Israel katika ukanda huo. Kumekuwepo na harakati ambazo zinaendelea kwa jeshi la anga la Israel kupitia ndege zake za kivita kama F-35, F-18 na ndege zingine kama F-16 na nyinginezo kufanya operesheni za kijeshi katika nchi jirani na nchi ya Irani. Na operesheni hizo za kijeshi, Irani kupitia rada zake wameweza kugundua kuna operesheni ambazo zinaendelea katika eneo la Mashariki ya Kati karibu kabisa na nchi ya Irani. Na japo taarifa hii haijaeleza wazi kwamba ni nchi gani ambazo zimekuwa zikiruhusu harakati za kijeshi za Israel kuendelea katika anga zao, wameonya tu kwamba kama wanaendelea kufanya hivyo, basi Irani haitasita kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Israel. Yaani unaweza kuona kama vile mambo yametulia Mashariki ya Kati, mvutano kati ya Israel na Iran, lakini mambo bado hayajatulia. Ni kama kila upande unazidi kumsoma mwenzake, hasa hasa upande wa Israel ambao kwa wakati wote wamekuwa wakidimandi sana vita dhidi ya Irani, na hata vita wakati vinasitishwa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wa kijeshi hawakuridhika kabisa kwamba vita visitishwe. Wao walikuwa wanahitaji Marekani kupitia rais wa Marekani Donald Trump kuendelea kupigana vita na Irani kwa sababu inaona ni tishio kubwa dhidi yake. Sasa kwa hii taarifa inaweka alarm on kwamba wakati wowote huenda tukashuhudia mvutano mwingine wa kijeshi ukiendelea katika eneo la Mashariki ya Kati kati ya Israel pamoja na Irani. Sasa kwa taarifa zaidi mtazamaji wetu, basi ni kuombe uendelee kusalia nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.